Nani mtoto? Eh?
Wala mimi kuhangaikia mtoto wangu.
Yusra, mke wangu. Kuna vitu vya kunitania lakini sio nitanie kwa mtoto. Tafadhali. Hebu nieleze ukweli. Mwanangu yuko wapi?
Mume wangu. Ulipoondoka tu nikaenda kumlaza mwanangu, nikaenda kisimani, ile natoka kisimani nakutana mtu anatoka mlangoni kwetu akiwa amebeba kitu. Sikujua alikuwa amebeba nini, lakini alipoingia ndani nakuta mtoto hamna.
Yusra, mke wangu. Unajua ni jinsi gani tumemhangaikia mtoto wetu? Alafu kirahisi tunaniambia mtoto kaibiwa. Unajua kabisa ni mtoto ambaye tayari tulikuwa na malengo naye. Eh? Alafu mimi nilikwambia usitoke hapa nyumbani, kazi zote nitakusaidia mimi mke wangu, usiondoke kwa sababu hapa nyumbani tuko peke yetu. Kwani ulimwacha peke yake? Okay, basi sawa. Hebu
Peter, usitake kuniambia tabia zako za kupiga mwanamke zimejirudia tena, si ndio eh?
mwenyekiti, mimi sikuja kwa sababu ya ugomvi wa mimi na mke wangu.
Kumbe.
Kilichonileta hapa sisi tuna tatizo. Kuna wakati mimi nilitoka nyumbani nikamwacha mke wangu, lakini wakati narudi namkuta mke wangu analia. Namuuliza vipi, ananiambia mtoto ameibwa. Hicho ndio kimetuleta hapa mwenyekiti.
Labda
Mwambie
mama, unaweza ukaniambia mtoto kapotea katika mazingira yapi?
Mwenyekiti, mume wangu alipoondoka mimi nikaenda kumlaza mtoto wangu ndani, ila nikawa naenda kisimani, ila natoka kisimani nikamwona mtu ameshika kitu mkononi nyumbani kwangu, ila naingia ndani kuangalia mtoto wangu nikakuta hayupo, na niliporudi kumwangalia yule kaka pia nikamkuta hayupo. Mwenyekiti.
Huyu mtoto wenu mwenye ualbino?
Ndio mwenyekiti.
huyo huyo. Kwani mtoto wetu ndio yule wa kwanza eh? Au mwenyekiti, labda hiki ndio kimesababisha mwanangu kuiba eh?
Okay. Tusipoteze muda sasa. Sawa sawa. Mchukue mama mpeleke nyumbani. Umeelewa vizuri? Ili kusudi mimi nampigia babu simu sasa hivi. Tukutane kwenye uwanja kule, yeye apige ngoma kwa wananzengo, tukutane uwanjani.
Sasa mwenyekiti, hapo mimi unanichanganya. Nimchukue mama nipeleke nyumbani, wakati sisi tumekuja hapa kwa sababu ya tatizo hili.
Peter, usiwe mbishi. Naomba unielewe. Umeelewa vizuri? Huyu ni mwanamke, hawezi kubaki hapa. Akibaki
Sawa mwenyekiti, nimeshakuelewa, lakini hili tatizo ni la mimi na mke wangu, tunapaswa tuwe pamoja. Kama ni uwanjani twende pamoja.
Sikiliza. Huyu ni mwanamke, hawezi kubaki hapa, narudia tena. Mpeleke nyumbani, akibaki atabaki katika mazingira yapi? Umeelewa vizuri? Kumbuka yule mtoto mwenye ualbino kuna changamoto nyingi. Inatakiwa tuwahi ili jambo bado la moto.
Basi sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Nampigia simu babu sasa hivi. Mama pole sana, pole mama.
Saidia mwenyekiti.
Haina shida mama, haina shida. Nampigia babu simu sasa hivi.
Mwenyekiti, mimi narudi sasa hivi.
Haina shida. Tukutane kule, sio hapa kule.
Ah, sawa.
Hapo.
Halo. Shikamoo mwenyekiti. Okay, kwenye mida saa 4 niwapigie ngoma kwa ajili ya yule mtoto aliyepotea au mtoto wa Rubino. Ah, haya poa, hamna shida. Nitapiga ngoma nani? Saa 4 tu ikifika napiga ngoma. Haya mwenyekiti. Ah, haya majanga yamekuwa kama majanga. Mtoto anaibiwa ibiwaje? Mbona mambo yamekuwa magumu? Ah. Pige pige zangu kajua. Ndio mke wangu.
Mbona umetulia hivi, unawaza nini?
Asiwazi chochote ila tu napunga upepo. Tunajua tena sasa hivi asubuhi kajua, asubuhi katamu.
Ila una vituko unajua.
Unajua nini mke wangu? Yaani kiukweli kabisa kutoka kwenye moyo wangu. Yaani namshukuru Mungu kwa kukushusha mtu kama wewe. Yaani nahisi kama vile ulikuja kwa ajili yangu. Kwanza mke wangu unanijali, unanipenda, alafu toka nimekuoa maisha yamebadilika sana. Yaani mke wangu, naomba uendelee kuwa hivi hivi maisha yako yote. Kiukweli yani sisi ningekukosa ingekuwaje mtu ka Hey. Sasa mke wangu, umepika nini?
Ndio nataka na maharage.
Mungu wangu. Ya. Umejuaje kama napenda maharage? Unajua tena maharage inasumbi nyama eh? Ndio maana nakupendaga mke wangu. Unajua mke wangu kachako, ukimpata mwanamke anayekupenda na kukuthamini, sio wa kukuacha, sio wa kumwacha kabisa. Sio wa kumwacha kabisa mke wangu. Alafu na ndio maana hata kama nikitembea barabarani peke yangu, yani nahisi niko na wewe kabisa yani. Hata marafiki zangu wanajiulizaga, hivi DJ Babu amempendea nini Kachako? Hawajui. Kama kwenye kiwi sasa pale kwenye kiwi zile za hivi haunaga kabisa kwenye kiwi. Ah, unanijali iwe asubuhi iwe mchana, yani free. Hicho ndio ninakupendea. Hello. Safi. Nani mwenzangu? Maki namba imekuja ngeni. Ah, Juma. Ah, se. Za huko Dar es Salaam wanasemaje bwana? Bwana sisi huku tuko poa kwa kweli. Sasa yule kijana wangu bwana amemaliza darasa la 7 na ameshinda. Lakini sasa mimi sitaki aendelee na masomo. Mimi ninachokihitaji sasa Juma, ili aje huko umtafutie kazi hata ya kuuza duka, kutembeza vitumbua, hata kuuza kahawa. Ili niwe napata maokoto. Sio unajua huku hali ya kijijini ni ngumu. Ah, ya kuuza duka eh. Ah, basi hamna shida, mimi na wewe tena kijana na ana akili. Yaani kwa mahesabu hapo ni balaa. Ah, basi sawa, wewe kama utakuwa uko vizuri. Kama utakuwa uko vizuri utume nauli aje aanze kazi. Haya poa, hamna shida, baadaye. Haya. Unaona bana mke wangu, eh? Yaani imekuwaje tena? Mbona umekasirika hivyo? Wife, my wife material vipi?
Hivi basi. Samahani kwanza kama nitakuwa nimekosea. Hivi nikikuita kwamba una upungufu wa akili, nitakuwa nimekosea?
Eh? Kwa nini wewe unitoe akili? Kwa nini uniite sina upungufu, sina akili? Kwa nini?
Mume wangu unawaza pesa na sio elimu. Unajua kabisa mwananchi ndio kwanza kama hizo darasa la 7. Baadaye tuwaze elimu, unawaza pesa. Yaani ndio kwanza unawaza mtoto aende akafanye kazi kwa watu kweli? Hivi zinatosha kweli?
Hivi wewe mwanamke, nikwambie mara ngapi ili unielewe?
Yeah? Hivi ushawahi kupata shida ya kutaka kununua kitu ukaniomba elimu na sio pesa? Sina kuuliza. Pesa ndo kila kitu kwenye hii dunia. Huyo huyo nani ukiona nani ukienda huko hospitalini kwa muone dokta anawatibu watu mara vidonda anashikatia vidonda, huyu anatafuta hela. Sijui unanielewa? Hao walimu wanaowafundisha wanafunzi wanatafuta hela. Sijui nikwambie mara ngapi ili unielewe. Hapo ya tabia kuna nitoa akili mwisho iwe leo. Kwa sababu naona sasa unaanza kunipanda kichwani.
Nisikilize bali. Tena nisikilize kwa makini. Hili jambo sitolifumbia macho kamwe. Na hili jambo nalifikisha kwenye ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii tena. Sasa sikiliza nikwambie, utoe hizi ngwangara zako uende ustawi wa jamii. Uone kama talaka haikuhusu. Yaani wakati wewe naenda kufungwa mimi, naacha tumeachana alafu nione unapata faida gani? Nyambavu wewe. Nikwambie mara ngapi mtoto hawezi kusoma. Nasema hivi, mimi kama baba, yani mimi kama baba, mtoto hawezi kwenda shule.
Baba Ali, usiwe mbishi. Naomba unielewe, mtoto anaenda shule.
Anaenda kusoma wewe hata wote hao unaowaona wanasoma wanafanya kazi sio maofisini au wanatafuta hela. Sasa kwa nini mtoto asianze kujitegemea sasa hivi, aanze kutafuta hela sasa hivi? Kama ikishindikana Dar es Salaam, aende hata kuchunga ng'ombe huko za Wasukuma. Si unanielewa?
Kama mimi ni mama yake, mtoto ataenda shule. Na kama sio mama yake, basi atatoa.
Nisikilize. Hata mimi kama mimi ndo baba yake, alitoka huko kwenye kiuno changu. Haendi shule.
Shoga yangu, una nywele ndefu.
Pambana nazo tu shoga yangu, sasa nitafanyaje?
Na ni ngumu kweli.
Ila shoga yangu, na ubuyu huo.
Ubuyu gani tena?
Si hapo mtaani kwetu kuna kimwanaume kipo hapo, yani nakipenda mpaka na
Tena?
Ila sema naogopa kumwambia, sijui atanichukuliaje.
Yaani shoga yangu kwa hii bongo ndo kumwambia mwanaume unampenda. Yaani atakuona malaya shoga yangu.
Hicho ndo ninachokiogopa, lakini sasa siwezi kukaa na kitu kinaniumiza moyoni. Mimi bora tu nikamwambia, atakavyoniona ndo hivyo hivyo.
Yaani ukienda kumwambia atasema kama mimi umeweza kuniambia unanipenda, ujue na wanaume wengine unaweza kuambia. Atakuona malaya. Tena malaya swa. Hapo hata sina cha kushauri shoga yangu, jitulize tu ile kumwe lako basi.
Kwa kutulia siwezi. Mimi bora tu nikamwambia nione malaya enough. Ila sio kwamba nikae na kitu moyoni kinanitesa. Siwezi kwa kweli.
Ah, shoga yangu kazi kwako. Ndio shoga yangu.
Yaani
Ya shoga zangu, jamani jamani.
Uwe nayo utakuja kututoa roho. Nini
Yaani hadi kakimeo kangu kamedondoka roho.
Hey. Shoga yangu nina huo ubuyu. Umenikaa kwa hapa.
Ubuyu gani?
Ubuyu gani shoga yangu?
Hey, nimeshindwa kukaa nao. Nimeamua nije.
Hapo hapo shoga yangu.
Yaani nakwambia. Nasikia yule mtoto apita yule albino sikapotea.
Tena.
Hivi niwaulizeni swali. Nyinyi mnaamini kweli kapotea? Mimi hata siamini. Kwa ninachokiwaza mimi itakuwa kamtoa kafara ili apate hela. Hamna cha kupotea wala cha kufanya nini.
Ndio. Ndio, yani hapa hamna cha kumtetea chali, itakuwa kamtoa kafara.
Yaani nakwambia hivi, umo umo. Mimi nahisi hivyo maana ile baiskeli aliyotembelea ile.
Shoga yangu, subiri kwanza.
Hey.
Shoga zangu subirieni kwanza.
Hey.
Kadi tatu kila mtu, mahesabu mtamalizia baadaye. Sali mtongoza.
Hey. Walele!
Akamwambia unakupenda, sijui nini, hamna msichana mrembo zaidi yako, mara sijui maelezo kama yote kama unavyomjua, soga kama zote shoga
Nipe vitu dada.
Hem, subiri shoga yangu.
yangu.
Kwa unavyojiona wewe ni mrembo, alikuwa
Atajua mwenyewe, anataka mimi nitoe kafara wewe kuweza. Kuweza shoga yangu.
Umu tu, sasa hivi mambo ya kutoana kafara.
Umu tu.
Wewe uogopi.
Wewe uongo shoga yangu. Wewe utaweza wapi?
Wewe uogopi?
Unaitaka yako.
Lakini shoga zangu mimi niwaambie kitu. Hem, tuache kuongea. Unajua hapa tupo kwetu. Majirani wakitusikia itakuwaje?
Wewe nawe.
Mimi naogopa kusutwa mchana kweupe. Aka.
Hamna, kwani uongo mtu kafara huyo.
Ni kweli bwana.
Hata kama ni kweli ndio tuanze kuongea, tunapaza masauti tunaongea. Ah, vipi ja kusikika? Pita mwenyewe kasikia huko.
Tutaziweka wapi sura zetu? Mimi sitaki kusudi.
Atajua mwenyewe, kwani ni uongo? Kijiji kizima kinajua.
Ila shoga yangu umeniogopesha kwa staili ulivyokuja.
Hata
Hadi kakigonga kadondoka chini dada. Nikajua hata kuna ubwabwa huko umetuijia.
Wewe naye unoko unakusumbua, si umedondoka wapi na wapi na unoko.
Ah.
Kitochi tu anahangaika nacho, ingekuwa smartphone.
Shoga yangu hata kama. Aka kando nakategemea kananiweka mjini hapa.
Shoga zangu sikieni kwanza, mimi hapa ngoja tu niondoke zangu. Maana nikuja hapa hata kunimaliza, kuja kunisuka umeshindwa.
Dada koma buku yangu.
Umbea.
Wewe nishakumeza, naomba nipe buku fanya haraka.
Haya nihusu jamani, naomba niende kwangu.
Buku yako nitakupitishia.
Haya.
Nisije nikakuta nikaachwa bure.
Shoga zangu kwa heri.
Karibu shoga yangu.
Asante. Wow.
Kama ndo. Tukae.
Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Unashuka kunicheka bana.
Shogangu mimi hata sikai.
Sasa unaenda wapi ndio umeshuka kwa Veronica?
Shogangu hapa kilichonileta mimi. Naomba unipe tu.
Yola. Usijali, hela lipo. Mimi ndio shoga yangu.
Shogangu, lakini wewe ni mbaya.
Ubaya wangu nini tena?
Yaani unapata matatizo, usiniambie mimi shoga yako kweli.
Mimi na matatizo. Matatizo gani niliyopata mimi? Mimi sina matatizo.
Hivi una habari kwamba Yusuf kaibiwa mtoto wake?
Mdogo wangu Yusa.
Ndio.
Kachako acha mahusiano na mdogo wangu. Hapa mimi niko nafagia, nizoe majivu, niende nikamsalimie. Alafu na imam ameibiwaje ibiwaje huyo mtoto? Hii inawezekanaje? Mdogo wangu. Kachako, acha mimi niende.
Shogangu, achana na hayo. Naomba basi unipe hicho kijola mimi niende zangu.
Hivi kumbe huna akili timamu. Yaani Kachako mimi niko na niambia hivi Veronica twende tukamwona mdogo wako. Wala niambia naomba kijola. Yaani mimi nikakaa kusubiria nani kukutengeneza kijola kabla nikamwona mdogo wangu. Hivi una akili timamu wewe?
Shogangu basi.
Nipishe mimi hapa mnenda. Toke hapa ndo nivuruga.
Basi shogangu.
Nitokee mimi hapo isha nivuruga.
Basi shogangu mimi naenda.
Ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga.